Ni katika mtaa wa Kisoko. Katika eneo hili muda kama huu wa saa 3 usiku siku ya jana kulitokea tukio la kijana mmoja kuvamiwa na kupigwa kiasi kwamba utumbo ukatoka nje, huku fununu zikisema kuwa sababu ya kupigwa ama kuvamiwa huko ni wivu wa kimapenzi. Sasa tunakwenda kwa mheshimiwa mwenyekiti Bwana Lugaba katika mtaa huu wa Kisoko ili kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo ambalo limetokea siku ya jana. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Allen Sniper. Karibu.
Asante, ninaitwa Lugaba Seme Kalangaliga, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kisoko, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza. Kwa siku ya jana tarehe 31 kwenye saa 3 usiku kuna tukio ambalo lilitokea kwenye mtaa wangu huu wa Kisoko, kwa maana kijana mmoja mwenye umri wa miaka 21 aliweza kushambuliwa na wenzake. Kati ya hao watu waliomshambulia alikuwemo na dada mmoja, na baada ya hapo wananchi walionyesha ushirikiano, hapo hapo walikamatwa watu wawili ambao baada ya hapo walifikishwa kwangu, na baadaye nikarudisha jeshi la polisi na kuwafikisha sehemu hiyo ya kituo cha polisi, kwa maana ya kituo cha polisi cha pale Igogo. Na baada ya hapo OCS alipolipokea taarifa hiyo alionyesha ushirikiano mkubwa na kuja kuwasaka wale wengine wale wawili, na baadaye waliweza kukamatwa usiku huo huo, ambaye ni dada mmoja anaitwa Suzi na mume wake anaitwa Yohana. Na mpaka hatua hii tunavyozungumza wote wako kituo cha polisi. Huyo bwana waliomshambulia ambaye anafahamika kwa jina la Benjamin, walipokuwa wanamshambulia walitumia mbao hizi ambazo zilikuwa na mamisumari. Sasa misumari ile ilimchana sehemu ya tumbo la chini, ikapelekea mpaka kutoka utumbo, na ndio maana wananchi waliwahi na kwenda kumwekea manguo na kumfikisha hospitali ya wilaya ambayo hospitali ya wilaya yetu ya Nyamagana, na baadaye kuhamishiwa hospitali ya mkoa ya Sekou Toure. Na leo amefanyiwa operation na Mungu amemjalia anaendelea tu vizuri. Ndio.
Kwa haraka haraka, sababu iliyosababisha hivyo ni nini?
Sababu iliyosababisha tu kwa kweli siwezi kuelewa, kwa sababu mimi nilipokea tukio kwamba bwana Benjamin ameshambuliwa. Hasa nimefuatilia lakini sijabaini chanzo, na hao sasa waliokamatwa na yeye mwenyewe akishapata unafuu ndio watakaoweza kueleza kwamba chanzo ni hiki na mpaka kupelekea kufanya mambo kama hayo.
Kwa tetesi zilizosikika anasema ni kwa sababu ya mahusiano.
Huo ni uvumi ambao ni taarifa si rasmi. Taarifa si rasmi kwa sababu yule mama anayetajwa ni mtu mzima, alafu huyu ni kijana mdogo, na mimi kama mwenyekiti ninavyomjua huyu kijana wala, ila ni taarifa ambazo si rasmi.
Na yashawahi kutokea matukio kama haya katika mtaa wako?
Tukio la kupigwa mtu mpaka akatoka utumbo ni tangu mimi niwe kiongozi, na hata kama kabla ya uongozi haijawahi, bali huwa kuna matukio tu madogo madogo ya watu kupigana, labda ngeo za hapa na pale tu, lakini kutoka utumbo kwa kweli ni tukio ambalo limekuwa la kwanza tangu niwe kiongozi.
Hali ya usalama kwa sasa iko vipi katika mtaa huu ukizingatia mawasiliano ya huku na sehemu za mjini ama vyombo vya ulinzi vinakopatikana ni magumu kwa sababu ya kuharibika kwa barabara? Kwa sasa usalama uko vipi?
Hali ya usalama kwa kweli mtaa wa Kisoko tunamshukuru Mungu kupitia kikao ambacho Mheshimiwa RPC wetu wa mkoa wa Mwanza alikuja kufanya kikao kwenye mtaa huu wetu wa Kisoko. Alituelekeza maelekezo yake tumeyafanyia kazi, na ndio maana usalama ni mkubwa sana. Kwa maana tuliunda kikundi cha ulinzi, kikundi cha ulinzi shirikishi kwenye mtaa na kinafanya kazi masaa 24, na ndio maana jana wakati hawa wanamshambulia mwenzao, kikundi cha ulinzi kilifika mara moja na kukamata wale watu wawili, na baada ya hapo jeshi la polisi lilipofika usiku kiliweza kutoa tena ushirikiano na kwenda kukamata wale wengine wawili. Kwa hiyo kupitia kikao hicho ambacho kilifanyika tarehe 4 ya mwezi wa 12 cha mheshimiwa mkuu wetu wa kituo cha mkuu wetu wa polisi alituelekeza vyema, na ndio maana baada ya kuyatendea tu kazi usalama ni safi kabisa, na ndio maana watu hata siku hizi wanaenda kwenye kuangalia mpira usiku, Wanarudi wakiwa salama bila kunyang'anywa simu zao na kukuta hata madirisha yao kwenye familia zao yamefunguliwa na kutolewa nguo na vitu vingine kama hivyo.
Wito wako ni upi kama mwenyekiti wa mtaa huu?
Wito wangu kama mwenyekiti wa mtaa huu, serikali iko kazini na serikali huwa haishindwi. Kazi ya mwananchi ni kuwajibika kufanya kazi, na usiku unapoingia ni kwenda kupumzika. Anapoamka asubuhi akachape kazi kwa ajili ya kujenga taifa lake, kwa maana hauwezi kumwogopa kibaka, kwa kuwa serikali ipo, kazi yake ni kupambana na watu kama hao. Kazi ya mwenyekiti ni kusaidia jeshi la polisi, kwa sababu yeye ndio mlinzi wa amani wa kwanza, na ndio maana lazima ajitoe kabisa bila kuogopa na kutoa ushirikiano kwenye jeshi la polisi. Na sisi mimi kama mwenyekiti wa mtaa huu wa Kisoko, ninamshukuru sana OCS wetu wa Igogo ambaye ni Afande Aziza, anatupa ushirikiano mkubwa sana. Kwa kweli inabidi tu kumshukuru sana na kumshukuru Mungu kwa nguvu na maono anayeweza kumpatia. Na amekuwa mtu mwepesi sana, hata kama ni usiku tunapompigia simu na anakuwa anafuatilia na anafika kwa wakati. Na ndio maana hata jana alilifuatilia tukio hilo na muda huo huo akaagiza, na baada ya hapo wale watu wakawekwa nguvuni na kupelekwa kituoni. Kwa hiyo kazi zinaendelea vizuri na ushirikiano kama huo. Ila ni kuwaomba wananchi sasa wa mtaa huu na mitaa mingine kwa ujumla kama Watanzania ni kutoa ushirikiano kwa ajili ya kuilinda amani na kuweka hali ya usalama katika mtaa iwe safi, kwa sababu ulinzi unaanzia kwa mwananchi yeye mwenyewe hata kama kabla ya viongozi. Kwa sababu wewe mwananchi unapoweza kutoa ushirikiano kwenye jeshi la polisi, kwenye viongozi wako wanaokuzunguka kuanzia level ya balozi, mwenyekiti, wajumbe na watu wengine, hiyo ndio moja ya kuboresha ulinzi na usalama katika mtaa wako.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.